Karibu sana sana, hii ikiwa ni sehemu ya 56 mkasa mkasani katika kigongo hiki mapungufu ya maisha yangu. Aliyeweza kuitunga simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na sauti hii unayoisikia ni mimi DirectorOen. Waandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677 062 012. Katika sehemu ya 55 tuliishia pale ambapo Jimmy anapokea taarifa za kuwa aache kuifuatilia ile kesi. Anashtuka sana na kugundua kwamba kuna namna nyuma yake, kwani hata kesi hajaanza kuifanyia upelelezi. Lakini akiwa katika mawazo hayo mara anaguswa bega na daktari ambaye alionekana yupo katika huzuni kabisa, na hata Jimmy akajiweka tayari kuweza kupokea taarifa mbaya kutoka kwa daktari huyo. Ni hapa tunaendelea sehemu ya 56. Jimmy anauliza, "Dokta, vipi kuna tatizo?" Jimmy akajikuta akiliacha swali hilo kumwelekezea daktari. Lakini kabla hajajibiwa lolote, simu yake ikaanza kuita. Akapokea mara baada ya kumgundua mpigaji. "Jambo afande." Sauti kutokea upande wa pili wa simu hiyo ikasikika ikisalimia. "Jambo afande, ripoti ya mtandao wa simu aliyokuwa akiwasiliana na marehemu Vicky imetoka." Taarifa hizo ikasikiwa kupitia mpigaji wa simu ile. Jimmy akatabasamu. Japo alizuiliwa asiendelee na kesi ile, lakini taarifa za kupatikana kwa ripoti hiyo kulimpa furaha moyoni mwake. "Ushaichukua?" "Ndio afande." "Sasa nitakuja kuichukua kwako, kaa nayo." Akakata simu baada ya maelezo hayo, akatabasamu. Lakini tabasamu lake likaisha kadri alivyokuwa akizidi kumwangalia daktari aliye na sura ya huzuni. "Dokta, kulikoni? Mbona upo hivi? Mama naye vipi hali yake kwa sasa?" Jimmy akauliza maswali hayo mfululizo bila ya kuweka kituo. "Jimmy, pole sana." Daktari akazungumza kauli hiyo na kunyamaza huku akimwangalia Jimmy ambaye wazi aligundua hakuwa na jambo jema analokwenda kuruhusu masikio yake asikie. Jimmy akabaki ameduaa akimtazama daktari kwa hisia. Hakusubiri taarifa mbaya kuruhusu kusikia kutoka katika kinywa cha daktari. Akazipiga hatua na kumwacha daktari pale huku akielekea kwenye chumba cha matibabu. Akafika huku akihema juu juu. Hakuyaamini macho yake baada ya kuona mwili wa mama yake ukiwa umefunikwa na shuka jeupe. Hiyo ilimaanisha kuwa mama yake hakuwa hai. Jimmy bila kujizuia akajikuta akiachia kilio huku akisogelea mwili wa mama yake. Akaufunua shuka lile sehemu za kichwani kwa mama yake. Akashuhudia sura ya mama yake iliyo katika tabasamu huku macho yakiwa hayafanyi kazi tena, yalifumba baada ya roho kuuacha mwili wake. Yule Rose ambaye alianza safari yake mara baada tu ya kuzaliwa na familia ya Mr. Brown, kusoma shule kadhaa pamoja na kujipatia elimu yake ya chuo kikuu, pamoja pia kupitia mahusiano na Mudi kabla ya kuolewa na David, ambapo alikutana na kisasi cha jini kisirani Jovita. Leo hii safari yake iliishia hapo. Alilala chali, macho akiwa kayafumba. Hakuweza kusikia kauli ya mtu yoyote wala kumuona aliyeingia ndani ya chumba hicho. Hiyo yote sababu alishamaliza siku alizopangiwa kuishi. Mwendo alishaumaliza. Mama, hapana. Hapana mama. Acha masiara mama yangu, acha kabisa. Masiara ni mengi mama, lakini hili unalifanya leo mama yangu, hapana. Unajua fika mama yangu, sina ndugu mwingine zaidi yako mama. Kwa nini sasa umeniacha mama? Mama, wewe ni mwanamke shupavu sana. Umeweza kuhimili visu kadhaa vilivyoingia katika mwili wako nikiwa tumboni mwako. Kwa nini hukufa kipindi kile mama? Tukafa wote kuliko shida hii unayonipa leo hii mama. Mama, wewe si wa kufa kidesign mama yangu. Shupavu, mwanamke jasiri uliyeweza kuugulia maumivu yako bila hata kumwambia mwingine. Bila hata kuambia wengine mama yangu. Mama. Mama, we mama jamani, amka mama yangu. Amka mama. Jimmy alizungumza maneno hayo akiwa bado anautazama mwili wa mama yake, huku machozi yakimwagika kama maji katika macho yake. Daktari alifika nyuma yake na kuanza kumshika mabegani akimtuliza. "Usilie mwanangu, usilie, jikaze mwanangu.
Na kuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Daktari akazungumza maneno hayo yaliyomfanya Jimmy ageuze shingo na kumtazama. Dokta, wewe si daktari bingwa. Wewe si daktari bingwa wewe, si daktari bingwa. Kwa nini umeruhusu mama yangu afe? Onesha ubingwa wako daktari. Onesha udaktari wako ili mama yangu apone na uweze kuyafumbua macho yake niweze kusikia hata sauti yake. Daktari, si unajua vile nimezaliwa sijui sauti ya mama yangu. Nitaisikia wapi sauti yake ambayo siku moja nilitegemea aongee na mimi ili anihadithie aliyomfanyia unyama huu. Dokta, nani mwingine atanieleza siri iliyo kifuani mwa mama aliyokufa nayo? Mama hajakumbuka hata kunionyesha watu waliomfanyia ubaya. Nitamjuaje mbaya wake? Jimmy alizidi kuzungumza maneno yaliyoambatana na sauti ya kilio yaliyomfanya hadi daktari aumie. Hakukuwa na namna ingine ya kuweza kubadilisha ukweli zaidi ya kukubaliana na kila kitu. Mipango ya mazishi ikapangwa baada ya kutokea msiba ule mzito kwa Jimmy. Taarifa za msiba huo ziliweza kufika kazini kwa Jimmy. Bila ya kupoteza muda, akaamua kuungana naye kuweza kumstiri mama huyo. Msiba huo ulipokelewa alipopanga Jimmy baada ya kuongea na mwenye nyumba wake. Uliwaacha majirani kibao midomo wazi baada ya mazishi ya mama huyo kuweza kuhudhuriwa na polisi wengi sambamba na IGP. Hapo ndipo majirani walihisi huenda Jimmy walikuwa wakimuona yupo yupo tu ni mtu mkubwa sana serikalini. Waliokuwa wakimfanyia ubaya walishuka. Mazishi yakapita salama salmini na Rose akawa amepumzishwa katika makaburi ya Manzese karibu na alipokuwa akiishi mwanaye. Huo ndio ukawa mwisho wa habari zake. Jimmy akabaki na majonzi ya kupoteza watu wawili muhimu ndani ya mwaka mmoja. Japo aliumia, lakini aliendelea na maisha, kwani kifo ni mtihani tu kama mitihani mingine ya kimaisha. Ripoti zile za mtandao wa simu alizokuwa akitumia Vicky ziliweza kumfikia Jimmy ambaye tayari alishazuiliwa asiendelee na kesi ile. Ila kutokana na uchungu wa kimapenzi, moyo wa kujitoa kumfahamu mhusika wa tukio lile ukawa umemvaa. Alikaa chumbani kwake akizipitia ripoti zile kwa umakini. Ikiwa yapata majira ya usiku wa saa 2, umakini ukaongezeka mara baada ya ripoti ya namba ya mwisho kumpigia Vicky kuitilia mashaka. Akanyanyua simu yake na kumpigia askari yule aliyempatia ile ripoti. Muda mchache ikapokelewa. Kuna namba hapa naitilia mashaka, naweza kuwasiliana na jamaa aliyekuprintia taarifa hii? Jimmy akazungumza mara baada ya salamu. Ngoja nikupatie namba zake afande. Sawa, itakuwa vizuri master. Nifuadie muda huu, usiwaze afande. Akakata simu. Baada ya muda mfupi ujumbe ukaingia kwenye simu yake, akafungua ndipo akutana na ujumbe ulio na namba ya simu aliyoiomba. Akapiga namba ile upesi ya ndani ya ujumbe, ikaita hadi kukaribia kukata, ndipo ikapokelewa. Hello. Yes, habari yako? Jimmy akazungumza baada ya kuzungumza mpokeaji wa upande wa pili wa simu hiyo. Salama, nani? Afande Jimmy hapa. Oh, afande, niambie. Safi. Sasa kijana, kuna kazi hapa nataka unifanyie usiku huu. Kuna pesa ya maji ya kunywa hapa. Sijui upo ofisini saa hizi? Yeah, nipo ofisini. Kazi ipi hiyo? Au kama ni ile ya Afande Masudi? Yeah, ni hiyo hiyo, lakini kuna namba nimeiona hapa. Nimeitilia shaka, kwa hiyo nahitaji nayo ripoti yake. Au, sawa, nitumie details zake. Poa poa, nakutumia sasa hivi. Baada ya mazungumzo hayo, Jimmy akakata simu na kuzituma taarifa za namba ile aliyoitilia shaka kwa mfanyakazi huyo wa mtandao. Akatulia baada ya kumtumia namba zile na kusubiria taarifa zake. Itaendelea. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 56. Mimi na wewe tena tuungane katika sehemu ya 57 kuweza kujua nini hatima ya kesi hii. Lakini pia pole kwa Afande Jimmy, pole kwa brother yetu Jimmy, Jimmy wa Ukwe.
Kwa yale yote yaliyoweza kukutokea, kumpoteza mpenzi na mama kwa wakati mmoja, we acha tu yes kukute, ila ni vile mimi na wewe katika sehemu ya 57 kuweza kujua nini hatma ya story hii. Bado Jovita hajaweza kujua kwamba dada yake alikuwa hai kipindi chote hiki na ana mtoto anaitwa Jimmy. Je, atakapojua Jimmy ni mtoto wa dada yake atachukua maamuzi gani, ikiwa tuna uhakika 100% kifo cha mtoto wake aliyembiwa miezi 9 anahusika ni Jovita mwenyewe? Sijui sehemu ya 57 itaendelea kutujuza nini kilichoendelea. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 57.